Ngai ndariganĩirwo na ndagũtiganĩirie, akirĩte ũguo aconorithie thũ ciaku rĩrĩa mauga nĩ wathira na gũtirĩ mwĩhoko, tondũ nĩwe Ngai tahingũria page ĩngĩ. Oh my God, oh my God, ladies and gentlemen, sasa hivi Kenya guys, tunaomboleza kifo cha mwimbaji wa nyimbo za Mungu kwa jina Betty Bayo. Oh my God, Betty Bayo ameweza kukufa baada tu ya kuugua kwa wiki moja guys. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Sasa hivi ebu kwanza niwawekee Mbanya Ombutu aweze kuelezea haswa ni nini kiliweza kufanyikia Betty Bayo. So bila kupoteza wakati, Mbanya, let's go.
So I've spoken to one of my mutual friends who was very close to Betty Bayo. So nimemuuliza what really happened to her. Na cause they are very close, actually neighbors. Eh? So akaniambia Betty Bayo alijua tu juzi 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 akona leukemia, hakuwa anajua. But before hiyo time, there are times she could get weak, anakuwa pale, and then she bounces back until now she decided to do some diagnosis, akapatikana akona leukemia, cancer of the blood. So sijui kama ni kushtuka, alishtuka sana, cause by the time she was being taken to the hospital she was hit by stroke. Hakuwa anajua mtu, hakuwa anajua anyone. So she was taken to AAR. Wakasema they don't have the facilities to resuscitate her and try to bring her back. So by the time she was being taken to Kenyatta, KU, hata hakuwa anajielewa, she was in a very bad state. So that's the story behind Betty Bayo. So mi naona ni kama after amejua akona stage 4 cancer of the blood, leukemia, ni kama alistuka, hiyo kustuka akachapwa na stroke. Rest in peace, Betty Bayo. I remember there is one time I was doing with artists very many years ago. So Betty Bayo, hiyo time ndio alikuwa ameshika. She was all over. So I was introduced by another friend of mine. So I told Betty Bayo what I want to do. I told her I would like her to sign the contract. She believed in me na akasaini hiyo contract. Ilikuwa ya music because we wanted to finish piracy in Kenya. But it never went through. The sponsors who had promised to come through, they did not come. So that tells you she was a person who believed in people. Yeah, so tumetupa mtu wa maana sana. Rest in perfect peace, Betty Bayo, na Mungu akupatie pumziko mzuri mahali umeenda.
Alright, naam, ladies and gentlemen, I hope sasa hivi umeweza kuelewa ni nini kiliweza kufanyikia Betty Bayo. Betty Bayo alikuwa ex-wife wa Pastor Kanyari. Unaona, huyu Betty Bayo guys alifanikiwa kuzaa na Pastor Kanyari watoto wangapi? Watoto wawili, first born msichana na second born kijana. Lakini Pastor Kanyari wakati huo alikuwa ameoa Betty Bayo. Betty Bayo alikuwa ameokoka ile ya ukweli, unaona, asijue yule pastor mwenye amemuoa, ladies and gentlemen, ni fake. Wakati huo Pastor Kanyari alikuwa anatumia 310 kutapeli nayo watu, na pia vile vile alikuwa ana recruit watu wakuje kutoa ushuhuda ya uongo, unaona. Na wakati huo ndio Mohamed Ali na Jicho Pevu walianikanga huyo Pastor Kanyari baada ya kumfanyia a setup kupitia insiders wa hiyo kanisa yake.
Kwanza Kanyari anakutana na wafanyikazi wake na kuwaeleza umuhimu wa pesa. Kisha anakutana nao tena ndani ya kanisa lake la Salvation Healing Ministry na kuanza kuwafunza jinsi ya kutoa ushuhuda kanisani Jumapili.
Mtumishi wa Mungu. Unaonekanaga sana hii kweli?
Dadangu na sistangu tu.
Wanaonaga.
Fanya hivi, unaongea mambo ya
So Betty Bayo baada ya kuona bwana yake ana trend, ladies and gentlemen, alienda kwa nyumba kagrabu watoto na akafanya nini? Na akatoroka. Huyo pastor alijaribu kumsimamisha Betty, lakini Betty Bayo hakusikia. Ladies and gentlemen, wache tusikie kutoka kwa mdomo ya pastor mwenyewe akielezea vile ambavyo Betty Bayo alimwacha. Unaona? So Pastor Kanyari, ati unasema nini?
Mimi niliachwa na bibi na watoto. Kwanza hiyo siku akiniwacha nilishikwa na scandal ya 310.
Yes.
Nilienda tu kwa nyumba kuingia hivi, kakuta bibi yangu na suitcase ni kutoka anatoka.
I'm going mine.
Na kasichana kangu nako kamemfuata nyuma.
Yes.
Na kakijana kamevaa Godfather kenyewe kanatoka. Nikamwambia unaenda wapi? Msichana wangu akaniambia tumeenda kwetu.
Kwetu.
Hatutakaa tena na mtu ameharibu jina Kenya mzima.
Oh yes.
Acha niwaambie story. Mimi nilipopigwa na scandal, niko na msichana ako Germany, secretary wangu.
Yes.
Kanisa yangu iliisha watu. Usiku nilikuwa natapika damu. Ni stress.
Yes.
Nilikuwa natapika damu. Ni stress. Kila gazeti ni wewe. Kila TV ni wewe. Kila redio ni wewe.
Yes.
Haungepita kwa barabara bila barakoa.
Oh, yes.
Naam, I hope umeweza kupata pastor vizuri, unaona? So huyu pastor baada ya Betty Bayo kumwacha, huyu pastor hajawahi oa, unaona? Lakini guys, baadaye sasa ndio tulikuja tukagundua ya kwamba huyu pastor anakuanga na mtoto rika ya huyo mtoto wake, ama wanaachana tu kidogo na huyo firstborn wake msichana, unaona? So huyo mtoto ni kama Pastor Kanyari alikuanga na relationship huko nje. So hata Betty Bayo kuenda, ndio baadaye huyu pastor alikujanga sasa, ikasemekana ako na mtoto mwingine mwenye na ambaye alipachika msichana mimba. So huyu pastor ni kama alikuwa bado hata anahanyanga nani? Alikuwa anahanyanga huyo bibi yake, unaona? Lakini ladies and gentlemen, hebu tusikilize guys kutoka kwa watoto wake guys, wakati anawaintroduce pale pamoja na huyo mtoto mwenye alizalishanga mwanamke nje ya ndoa. Unaona, mwanamke ambaye hakukuwa amemuoa na ili hali yeye ni prophet. Hebu tusikilize.
My first girl called Sky. I got with one woman is married to somebody else. And now I have another girl here. Introduction with another girl. You see that one?
Hi.
That one I got it with another girl.
Yeah. Baba, they're not girls. They are women.
Oh, that one I got with another woman. That one I got with another woman.
So she's basically your daughter.
She's my daughter.
And she's our...
You don't know.
I know now.
You didn't know.
Yeah.
You used to know.
I
I remember her mother is Carol.
Yeah.
1, 2.
Buckle my shoes.
Yeah, this girl with another woman.
Me,
And this with another woman.
Me. Baba, move your hand.
And this now.
Move your hands. I wanna play.
Guys, sijui kama mmenipata. I hope mmenipata vizuri. Kwa hivyo hii inamaanisha ya kwamba Betty Bayo baada ya kuachana na huyo Pastor Kanyari alienda na aka move on na mwanaume mwingine, mwanaume ambaye aliweza kumaccept vile alikuwa, akampendea watoto na wakaishi vizuri sana. Unaona, hata ingawaje walikuwa wana co-parent, unaona, walikuwa wanasaidiana kulea watoto. Huyu Pastor Kanyari masomo yao watoto ni yeye ndio alikuwa ana facilitate, unaona. Hao watoto walikuwa wanasomea ng'ambo, lakini hivi karibuni tu ndio huyo mzee wake wa Betty Bayo pamoja na Betty Bayo walikuwa ndio sasa wame move in Kenya, walikuwa wamenunua nyumba huko Tatu City, mahali penye ambapo walikuwa wanaishi, unaona. Na huyu Betty Bayo, ladies and gentlemen, alikuwa anaishi maisha mazuri. Huyu Betty Bayo kulingana na muonekano mwenye ambaye walikuwa wanaishi na huyo bwana yake, hawa ni watu na ambao wanaonekana walikuwa na pesa nyingi, unaona, walikuwa na pesa nyingi sana, unaona. So guys, hata huyu Betty Bayo Hao watoto wenye na ambaye alizalishwa na Pastor Kanyari ndio watoto wa kipekee wenye ameshawahi kuzaa duniani. Unaona, hajawahi zalishwa watoto na mwanaume mwingine yoyote. Huyu bwana mwenye wako na yeye ama mwenye wamekuwa na yeye wakati anakufa hajawahi mzalia, unaona. So hao watoto wenye alizalishwangwa na Pastor Kanyari, mmoja anaitwa Sky Victor, huyo msichana, na huyo kijana anaitwa Danny Victor. Unaona, sasa huyu Danny Victor hii mwezi tarehe 24 ilikuwa birthday yake na wanashare birthday na Betty Bayo. So Betty Bayo kwa sababu anakuanga na pesa nyingi, aliamua aende huko kwa ex-wife wa Kabu ambaye ni Sara Mtalii, huko kwa hiyo kampuni ya Virtuous Woman, aende abook tiketi kwa sababu huyo Sara Mtalii guys huanga anabukia watu vacations, unaona, kwa hizi madestiny za ng'ambo ng'ambo. So alienda pale, alikuwa anataka kutreat huyo mtoto wake kijana siku yao ya birthday,
I don't like men.
Oh yeah.
Yeah. I don't like even their things.
There are things ni nini?
Vile mtu aweza kukukatia kuja kwambia kuja ukule chakula, I don't.
You don't.
I don't imagine.
Na ladies,
Ladies tuko friends kwa kuongea tu.
ausikii lonely?
Runiri hapana, sikuangi.
Ausikii una miss nini Buddha mzai?
No, hapana. Yani I don't feel, yani kuomba, yani kunikatia ndio niingie kwa box, naonanga ikiwa very bad.
unaona, na alitaka huyo mtoto aweze kuchoose ni nchi gani angependa kuenda, unaona. Lakini huyo mtoto kwa sababu ya mapenzi yake kwa sister yake, yeye aliambia mama yake hatuwezi enda peke yetu, lazima tuende na Sky, unaona. So hapo katika hiyo harakati pia mtoto akachanganyikiwa, mama akamuuliza achague nchi, akachagua Kiambu. Hata ingawaje mama alimwambia sijasema Kiambu, nataka uchague any country outside Kenya, unaona, achague any country outside Kenya. So huyo kijana aliweza kusita, unaona. So hii inaonyesha ya kwamba Betty Bayo alikuwa na pesa na pia vile vile alipenda watoto wake sana, unaona.
Hi guys, leo niko hapa Virtuous Explorer office. Nimekuja kubook a holiday for my coming birthday next month. And funny enough, we share the same birth date na yeye. Si ndio?
Yeah.
So now, this time around, sitaki kwenda na anybody else. It is just me and
And me and Sky.
no.
And me and Sky.
It is just me and you.
And Sky.
No Sky.
And Sky.
No Sky.
And Sky.
Si kwani ni birthday ya Sky?
Yeah.
Si birthday ya Sky.
And Sky.
Mimi sina pesa ya watu watatu. Wale tu.
Sky.
Okay, ebu choose destination. Choose destination.
Anywhere.
Hmm?
Anywhere.
Where? Where do you want to go?
Tell me.
Akuwa serious. I'm serious. Choose an international destination. Eh?
Say, can we go in December?
I'm saying an international destination. Where do you want to go? Hmm? Where? Bado hajafikiria. So, lakini tunaenda just the two of us.
The three of us.
Mimi sibebi mtu mwingine.
Hao watoto wacha nikwambie, wamelelewa vizuri sana. Huyo bwana mwenye alipatana na Betty Bayo, wazazi wenye walilea huyo bwana walimlea vizuri. Imagine unalelea mwanaume mwingine watoto. Hao watoto walikuwa na wisdom mpaka inasemekana waliweza kutafutanga baba yake pamoja na huyu stepdad wakawaleta pamoja. Imagine huyo msichana akakuwa Kofi Annan hapo katikati, akawajulishanisha, yeye ndiye alikuwa anawa introduce. Unaona? So for those people ambao mnashangaa haji, ndio hii video hapa guys, ndio hii video hapa tunaenda na facts guys. Hapa hakuna ati mambo na nini ama nini, hapa ni facts ndio zinaongea. Unaona?
Why meet? Mimi nakuonanga tu. For the first time nimekuona uso kwa uso.
Aha.
Yeah.
Nakaa vile tu nakuanga social media ama nimebadilika?
Yeah.
Uko the same, uko the same.
Yeah.
Na mimi nakaaje?
Other the same.
Aka is
The same.
Hujabadilika?
coming. Yeah.
So ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu sana guys. Sasa hivi kulingana na jinsi ambavyo Pastor Kanyari ameweza kuonyesha wakati huu bibi yake amekufa, kwa sababu Pastor Kanyari alipigiwa simu, akaitwa, akakuja hadi huko Kenyatta Hospital, kwa sababu kumbuka huyu Pastor Kanyari guys ndiye amezaa na Betty Bayo watoto, unaona, na most of the time hao watoto wanakaa na baba yao, unaona. So aliweza kuitwa, wakakaa pale kwa boardroom pale pamoja na pande ya kina mama, pande ya kina huyo bwana mwenye the current husband to Betty Bayo, ladies and gentlemen, na wakaweza kuexplainiwa jinsi ambavyo hiyo leukemia ya kansa ilikuwa imekula Betty Bayo bone marrow, unaona, ilikuwa stage ya juu sana, unaona. Na kulingana na vile Mbanya pale ametuelezea, anasema ya kwamba huyu msichana hakuwa anajua anakuanga na leukemia, unaona. That's why unaona ilifika mahali akaanza kuishi wangu na nguvu, saa zingine ana faint ni nini, yani by the time anaenda kupimwa, ladies and gentlemen, alikuwa anaambiwa ako na leukemia when it is too late, unaona. And this is the reason why hata unaona alienda akafanya podcast na mtoto wake akiwa anawaprepare akiwaambia ya kwamba kuna siku itafika sitakuwa, unajua. So mimi kama mama yenyu nataka nikuambie, wakati mnabaki duniani na kuomba please mkumbuke jinsi ambavyo niliishi kuwafundisha. Unaona, hii dunia ni ash, na ukishikana na grupu mbaya, ladies and gentlemen, mutajipata mahali pabaya, unaona.
Okay, now you be going all alone, ma'am. I have taught you morals. I have taught you God. You're gonna meet different people there. I don't even know who you're gonna meet. Maybe you're going to meet the Prince of Switzerland.
Somebody's smiling. It's because you know how dumb you look right now. Is it?
So wakati unaambiwa uko na leukemia, hii leukemia, hii ugonjwa inasemekana hainanga tiba, hii inaogopwa hata kuliko ukimwi. Ukimwi at least unaweza tumia madawa na ukaishi, lakini leukemia inasemekana ni kansa ya mifupa, inakula bone marrow inamaliza. Na unajua mifupa bila bone marrow guys, hakuna mifupa hapo, kwa sababu mifupa ni kama wakati gari inaenda engine in oil, oil ikizeeka unabadilisha. Sasa you can imagine bone marrow ndio oil sasa ya binadamu. Sasa hiyo ikishaoza, ladies and gentlemen, there is nothing you can do, there is nothing you can do. So walijaribu, inasemekana alipelekwa huko Kenyatta University and Referral Hospital huko Kahawa West guys, mahali ambapo aliweza kutibiwa. Wakajaribu, wakajaribu, wakashindwa, unaona, ndio kwa maana wakamrefer Kenyatta National Hospital, mahali ambapo pia madaktari wa huko walijaribu, lakini there was nothing they could have done, and that is how Betty Bayo alifariki, unaona. So sasa hivi Betty Bayo ameweza kukufa huko kwa kanisa ya Pastor Kanyari guys, huko Kayole Junction. Nimeweza kuona wana TikTokers wameenda kwa hiyo kanisa kumfariji Pastor Kanyari kwa sababu ni mmoja wao, unaona. Hata ingawaje guys, Pastor Kanyari hatakuwa entitled ya mazishi ama hatakuwa fully titled kwa mazishi ya huyo Betty Bayo, but atakuwa pale kusupport familia kwa sababu Betty Bayo alikuwa shaolewangwa na mwanaume mwingine, so huyo mwanaume mwingine ndio atadecide mahali Betty Bayo atazikwa, unaona, either atazikwe kwenye nambako alizaliwa ama azikwe kwa boma ya huyo bwana, unaona. So bado hatujajua, tutazidi kuchunguza chunguza guys, na tutakapopata hizo details bila shaka guys tutakuja hapa na tutawaelezea. Ladies and gentlemen, I hope umenipata vizuri. So guys, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hili swala. Ningependa niweze kusikia maoni yako, lakini mimi Betty Bayo kusema tu kweli guys, mimi huyo madamu nyimbo zake, mimi si Mkikuyu, lakini guys nimelelewa na Mkikuyu. Kwa hivyo hizo nyimbo hata wakati mnaona nikiziimba, hiyo matamshi, hata kama ulimi yangu ni mzito kutamka hayo maneno, Betty Bayo amenijenga sana. Betty Bayo amenijenga sana.
Kwa sababu hiyo nyimbo mnaona nimewaimbia hiyo ya kwanza, hiyo ya Ngai Ndariganĩirwo inaitwa 11th hour, unaona? Na kuna ingine ya bize bize inaitwa bize bize rĩrĩa thũ ciaku ciĩ busy, sorry, rĩrĩa thũ ciaku ciĩ busy igĩkwarĩrĩria, make sure na wewe busy kwaria na Ngai ne research njĩkĩte ti cia marimũ ndirĩ ndona mũhoi Ngai atiganĩtio, yani ameachanishwa. Yani hiyo wimbo inasema ya kwamba wakati maadui wako wanakuongelelea vibaya, we make sure unazungumza ama unaomba Mungu, kauka na maombi kabisa, unaona? Wakati wanadhani wamekumaliza wewe na wewe endelea kuomba na Mungu, kwa sababu Mungu hakuna siku ameshawahi kuona Mwenyezi Mungu ameachanisha mtu mwenye anamtumikia kwa ukweli na kwa haki, unaona? So hiyo wimbo ya Bize Bize hivyo ndio inatuelezea, kwa sababu guys, let me tell you, wengine wanakuendea kwa wachawi. Hiyo wimbo ukiisikiza pale ya Bize Bize utaona message yenye iko pale. Mwanamke alikuja kwa nyumba, akakuja akaekea bwana ya Betty Bayo uchawi, mpaka bwana akafukuza mama na watoto wake. Huyo mwanamke akabaki pale. So huyu Betty Bayo kwa hiyo wimbo kula alienda, aliteseka sana, lakini alikuwa anaomba mpaka siku moja nguvu za Mungu zikaenda zikatoa zile madawa kwa wardrobe, mahali ambapo huyo mwanamke mwenye alikuwa amemwendea bwana yake. Zilipotoka, bwana akafunguka macho akashangaa, huyu ni mwanamke mgani niko naye kwa nyumba? Where is my wife? Where is my kids? Akafurushanisha huyo mwanamke na akarudisha bibi yake wa ukweli. So hiyo wimbo guys, wacha nikuambie, ukiisikiliza mpaka mwisho ni vile tu ni ya Kikuyu, lakini ni vizuri watu tujifunze Kikuyu, kwa sababu guys, kama kuna nyimbo mimi Jackson nimeishi kusikiza na zinanijenga kuliko nyimbo zingine ni nyimbo za Kikuyu. I'm telling you, hao wa Kikuyu guys wako na ubunifu sana wa nyimbo za Injili. So guys, mimi kama Jackson nitamkumbuka Betty Bayo kama madamu mwenye na ambaye alini encourage sana wakati nilipigwangwa na heartbreak yangu ya kwanza. Nilikuwa nasikizanga nyimbo zake mpaka natokwa na goosebumps. Guys, nilikuwa natokangwa na goosebumps. Mnaona? Yani guys, let me tell you, hawa wanawake mnaona hawa wakina Shiru wa GP, hawa wakina sijui wanaitwa sijui watu Mwai, eh? I'm telling you, hawa wanawake guys walikuwa wanaimba mpaka unashangaa, unasikia ni kama mbingu zinafunguka. But all in all, Mungu ndio huwa anapeana na Mungu ndio huanga anachukua. So na amechukua, there is nothing we can do. Yetu ndio anajua siku yetu. So wanawake wenye mnanisikiliza, najua wanawake wanapitia mambo mengi sana. Unaona, watu wanaishi na magonjwa huku nje na hawajui. Betty Bayo inasemekana alibleed mfululizo for that week mpaka akaishiwa na damu yote kwa mwili. Imagine. Hadi akakauka. Anyway guys, thank you so much guys for listening. May God rest his soul in peace. Au vipi guys? Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
Like that.
One day,
That's so sad.
Let me tell you. Let me tell you.
one day you'll remember us when you're old and you can't marry anymore.
You don't know if I'm going to be old.
One day you'll remember us.
How do you know if I'm going to be old? Pengine in 50 years I'll not be here in the world.
You don't worry about when you're not here. Worry when you are here.
Worry about
The time that right now.
the right now, not the future.
And as we are looking at your future.
And we are looking at you and we want you to live a happy life because you understand that you have money and money every time doesn't make you happy.
Yeah, we are looking at your future so that you can stay happy.
What you're going traveling, you're going traveling.
Sometimes it's not everything.
Now who are you going with? You're going to be sad over there in the hotel over there. You don't know how to talk with.
Even Adi, this guy, he doesn't even like traveling. So imagine anakaa kwa nyumba, very big house. Even worse, it's very big. Big cars, but nobody. He's just sitting on that one big seat, arms crossed, and he's sad alone.
Yeah, I sit alone there until
Yes, but
Which,
2 ama 4. I sit down. I love myself. I love my house. I love my cars. I love my money. I love everything.
and you need To love your wife also.
Please, guys, I don't want a wife. I love you.
You need.
Why are you fighting it?
Danny, I love you. Me, I don't want women.
No, wait, wait. Why are you fighting it?
Stop acting tough. You'll remember us one day that you are.
Stop acting tough.
Danny, you are joking.
You're acting tough.
Oh, Danny, now you have submitted to women.
Why are you acting tough, eh?
I'm just saying the truth because you took me to a 500,000 school. That they teach me about true knowledge, Baba. You'll be alone and lonely.
Oh,
Me, at my school, I had stayed there for 1 month and I had got no friends. You're going to be lonely, let me tell you. That world that is there when you...
That's so bad.
No, even me.
Aki, Adi, that life is so yuck.
Being lonely so bad.
Aki, being lonely is so bad.
So bad.
It is very bad. Even, baby, you're already the wife. Just say you're already the wife at this point. And these flowers zilale room yako. These are yours. Even we are going to force you. Even
you force me to marry.
Yeah.
You force me to marry a Kamba lady.
Ama, even she basically your wife.
A Kamba lady, I'm Kikuyu.
Adi, even it's so tiring. Even wait, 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 wait,
Stop, you're being rude. There's nothing wrong. All of the cultures, all of them are there. All of them.
wait. Adi ni night.
There's nothing about bad country.
Listen, me, I'm done arguing. I'm done arguing. It's night time. It's time for me to go to bed. Even you see your eyes are red. You need to go to bed. You're even married. You're already married. Guys, he's taken.
You are forcing me to marry. No, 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 no.
He's taken.
Sky.
We don't know who Kawira is. He's taken, guys.
Yeah, we don't know her.
We don't know her.
Kawira is just somebody nobody in our life.
We don't know. We don't know.
Don't know.
We don't know.
Somebody that is just a worker to me.
He's married. The wife is right over there. And I relax.
Me, I want Kawira.
Just on a no.
Ah, no. Having fun. I never come to your marriage.
So.
Kawira is a good girl.